Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi nakuletea neno moja kutoka kwenye Mathayo 10:34. Niko na Mathayo. Biblia haijamwacha mtu salama. Biblia haijamwacha mtu salama. Ukienda huku unayo, ukienda huku unayo, ukienda huku unayo. Ukiwa mfanya dhambi, ukiwa katikati, ukiwa mwisho, kila mtu na level yake. Biblia haijamwacha mtu salama. Yaani unayo. Yaani imekukamata. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10:34 anasema, nataka uone namna gani ambavyo ukimpokea Yesu, ukiwa na Yesu, ukiwa na Mungu kweli, huyu tuliye naye anayekufunulia mambo ya rohoni, ambavyo utapigwa vita na utakutana na vita kali kweli kweli. Biblia imeshatueleza kabisa. Soma hapo Mathayo 10:34. Mathayo 4:34. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, sikuja kuleta amani bali upanga. Na adui za mtu ni wale ya nyumbani mwake, ni bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za watu ni wale wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Wala apendaye mwana na au binti kuliko mimi hanistahili. Na wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome vizuri afu uelewe kwa nini Yesu alizungumza hivi. Mimi nakueleza sasa hivi hapa na wewe nenda kasome. Sawa. Ukimjua Mungu ukamjua Yesu akakaa ndani yako. Tumeona shuhuda nyingi sana watu wanaofunuliwa. Kutoka kwenye dini yake anaenda anafunuliwa, anahamia kwenye dini nyingine, anavyopigwa vita, sawa. Unaposema kweli watu wanavyokupiga vita. Watu wanavyokukataa. Familia inainuka, vita vinaanza. Mume anainuka, mke anainuka, ndugu anainuka, vita inakuwa vita balaa. Kwa nini? Ndio maana nakwambia nimekuja kuleta upanga ili wewe uwe salama katika dunia hii, na ili umpokee Mungu kweli katika roho na kweli, umjue Mungu wa kweli na umfuate. Lazima utapambana na watu. Hapa nakwambia adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Lazima utapambana na ndugu zako. Kwa sababu katika ndugu zako, kwa sababu ulikuwa unaishi kwenye dhambi, unatembea kwenye dhambi, shetani hangaiki na walio wake. Sawa. Kwa hiyo utakapofunuliwa, utakuja kugundua kwamba kumbe maisha yangu ni magumu kwa sababu ya mjomba wangu. Utakuja kugundua kumbe mjomba ni mchawi, kumbe mama sio, kumbe hivi, kumbe ni watu wananipigia hela. Sawa. Na mashetani bado wataendelea kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki kukupiga vita ili kukuangusha kwa kile ulichokibeba. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anakuambia kwa sababu umenipokea mimi, unasema ukweli, vita unayo. Lazima watakupinga, lazima watakupinga kweli. Tukija kwenye Biblia aishatuambia. Sawa. Tatizo lote linalokukuta, ubaya wote unaokukuta hautoki mbali, bali unatoka kwenye mzunguko huu. Yaani hawezi akatokea mtu ambaye mimi anifahamu, katoka Songea huko, Mbeya huko, akaja kuniroga mimi au akaja kupambana na mimi, kitu ambacho hakipo. Sawa. Yaani wale wale unaowajua, yuko mtaani kwako, ndugu yako, jirani yako yuko mtaani kwako, ana connection na watu wa Mwanza, watu wa Mbeya, ndio waje kufanya vurugu kwako. Kwa yule anayekuja kufanya vurugu kwako, ana connection kutoka hapo kwako. Kwa hiyo maana nakwambia adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, na mtu ajituke msalaba wake. Yaani huo ndio msalaba unapomkubali Yesu. Wewe kama wewe, kwa yale mambo yote unapambana nayo kwa ndugu jamaa na marafiki na kila kitu, huo ndio msalaba. Umembeba kwa sababu umembeba Kristo. Sawa. Lazima upambane na hivyo vitu. Sawa. Na ndio hapa maana nakwambia ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Sawa. Kwa sababu tu utasema kwamba ndugu zangu jamani wamekasirika, mimi nimempokea Yesu, hawataki. Kumbe ni mapepo yanawaongoza kwamba Yesu uliyompokea wewe ni mkuu kuliko wao. Sasa wanatumia watu, majirani, ndugu kukupiga vita. Sawa. Sasa ukianguka kusema basi ngoja niwasikilize ndugu zangu, kwa nini nagombana na ndugu zangu? Basi ngoja niwe na amani na ndugu zangu. Unaamua kumwacha huyo Yesu sasa. Unaacha kuomba, unaacha kuomba katika roho na kweli, unaamua kuwa mtu wa starehe, kuwa mtu wa kawaida sasa na wewe, ili kuwafurahisha ndugu zako. Lakini mbinguni inaenda roho yako. Haiendi roho ya mwanao, wala ya ndugu, ni wewe na roho yako. Hasara ni wewe na roho yako. Sawa. Hasara nani? Ni wewe na roho yako. Kwa hiyo wewe ndio utafanyaje? Utakaye angamia. Sawa. Kwa sababu ulisikiliza. Sawa. Kwa hiyo Yesu anakuambia hivi, ukipenda hao kuliko mimi ambaye nimekuita. Sawa. Kwa sababu anajua kabisa vita utakutana nayo. Ukianguka ukawakubali wao kwamba wao ndio kila kitu, wao ugomvi jamani, maana yake haumstahili Yesu. Lazima upambane mpaka mwisho. Na ukienda Ufunuo 2:3 anakuambia najua subira yako na uvumilivu wako kwa ajili ya jina langu, hukuchoka. Sawa. Ukishinda utafanyika kuwa nani? Kutokana na wito wako. Sio kila mtu anayeshinda vita lazima. Kwa hiyo kutokana na wito wako. Sawa. Anakwambia najua subira yako, umejaribu wale walio wa sinagogi wanajiita ni mitume, lakini umeona kumbe ni wa sinagogi la shetani, sio wenyewe. Sawa. Utajua yote hayo. Hebu ngoja nifunue Ufunuo hapa tuone, ili niende vizuri kabisa murwa. Ufunuo 2 anasema tena, Ufunuo 2:3 anasema, Ufunuo 2:2 anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya tena. Sikia anavyosema, umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri jamani, eh? Umeona kwamba Mungu anapokufunua ukweli ukaujua ukweli ukaona mambo ya kweli yote, sawa, lazima utapita kwenda kuuliza kwa wachungaji, watumishi ambao wapo. Sema hiki kitu, hebu niulize hivi na hivi, kwa sababu unaona kabisa yeye yuko tofauti. Lazima uulize kwamba hey, hivi na hivi ikoje? Kama Mungu alivyonifunulia, watu wengi hawajui Biblia. Sio watu wa mtaani tu, mpaka watu wa kwenye makanisa. Mtu kwa mwezi anafungua Biblia yake mara hizi mara 4, ile Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, Jumapili ya 4 ya wiki ndio anafungua Biblia, akifunika kamaliza. Yaani kamaliza. Yaani hapo tena ndio neema ya Biblia kufunuliwa baada ya kwenda kanisani. Na maana kama hajaenda kanisani, hafungui, hawezi kufunua Biblia mwezi mzima. Sasa ndio ujue namna ambavyo watu hawamjui Mungu. Na hapa ametuambia kabisa. Najua amesema anajua kabisa. Anajua huwezi kuchukuliana na watu wabaya, huwezi kufuatana na watu wenye dhambi. Sawa. Kwa namna ambavyo umempokea na kwamba umewajaribu mpaka wachungaji wako na mitume wako, umewajaribu kuwauliza maswali, bwana Biblia inasema hivi na hivi, mbona kuna hivi na hivi, nao ukakuta ni kama ni waongo. Wanakwambia uongo, na kutafsiria Biblia ndivyo sivyo, wakati inaeleza ukweli na Roho Mtakatifu ameshakueleza ukweli wa jambo. Umeona? Anasema tena ulikuwa na subira yangu, ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ulimvumilia Bwana Yesu. Mateso, masimango tukavumilia wala hukuchoka. Sawa? Lakini bado anasema kwamba sawa, utakaposhinda utafanyika kuwa nani? Lakini bado anakwambia lakini unalo neno kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai kama ambayo mimi nayachukia. Yaani na wewe ni vile vile tu kama Mungu ambavyo hapendi dhambi, na wewe umeamua kuwa msafi, hutaki dhambi, sawa? Wala hutaki kuchukuliana na watu wabaya, sawa? Umeelewa? Na nakwambia ukishinda mpaka mwisho, yani ukienda na aliye, kwa sababu hayo ni mapito, sawa? Na shetani anakuwa anafanya vita na wewe, sawa? Na wanakupima, sawa? Maana ukivumilia mpaka mwisho unapata taji ya uzima, mavazi meupe, fimbo ya chuma, sawa? Jina lako linakuwa kwenye hekalu la Mungu, wewe unakuwa kwenye hekalu la Mungu, sawa? Hivyo, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona namna ambavyo ilivyo, sawa? Anavyotuambia ndivyo hivyo anavyotueleza kwamba ukiona sasa kwamba familia yako ni nzuri kuliko yeye, basi sawa. Si kwa maisha yako ya kawaida unayoyaishi, sawa? Na yale maisha ambayo ya Kristo mwenyewe kama hivi anavyojionyesha kwangu, akajionyesha kwako, akakufunulia ukaona kabisa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ndugu zako watajua. Kwa sababu hujui ndugu zako wanaishi, yani hujui roho ya mtu, roho ya mtu hawezi kuijua mtu isipokuwa roho ya Mungu anayekaa ndani ya mtu. Yaani roho ya Mungu anayekaa ndani yako ndio ataweza kujua roho ya mtu, ya mzazi wako, ya nani ikoje, inawaza nini. Sawa.
Sinaona kabisa mtu anazaa watoto anatupa, mtu anatoa mimba. Sasa na wale ambao wanazaa mtoto anaenda kutoa kafara, kutoa sadaka, watu wanakaa kwenye uchawi anamtoa kafara mtoto wake na ni mzazi. Sasa ukiwa na Kristo utaona mpaka roho yake. Unaweza kuona anakuchekea, kumbe aisha kwamba 2040 huyu ndo atakayechukuliwa, mtamtoa sadaka huyu. Sasa Kristo akakufunua, utayaona yote hayo. Utaona utakavyopigwa vita. Wewe unafikiri yani vita inaweza ukaiona kama ni ya kawaida, lakini kumbe vita ni ya roho, na ushakujua kwamba wewe ni nani. Sawa, ushakujua wewe ni nani. Maana vita inakuwa ni ya rohoni bila wewe hujui. Yani sasa wanapambana huko, anashambulia kimwili, kiroho anashambulia, lakini wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu wale wote ambao tuko na Kristo, vita hiyo lazima iwepo na tukaze mwendo. Tukaze mwendo. Wengi wameshinda na mimi nimeshinda, na wewe unayekuja ushinde, na kutakia ushindi. Utaka kwenye hekalu la Mungu wangu kama alivyoniweka mimi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.